Mungu anataka umtumikie ungali una nguvu. Tunaelewana vizuri? Mungu anataka umtumikie ili hali una amani kwenye familia yako. Mungu anataka umtumikie ili hali una afya njema. Tunaelewana vizuri? Sasa watu wengi wamekuwa wakimtafuta Mungu pale ambapo changamoto zimeshainuka kwenye maisha yao, pale ambapo maisha yanakwenda mrama, pale ambapo vitu haviendi sawa. Tunaelewana vizuri? Lakini Mungu anataka umtumikie ukiwa na afya njema. Mungu anataka umtumikie ukiwa na nguvu. Ibada yako itakuwa na kibali mbele zake, tofauti na pale ambapo utaanza kumtumikia Mungu ukiwa unaumwa. Utaanza kumtumikia Mungu pale ambapo magonjwa yanakuandama. Ina maana ibada yako mbele za Bwana itakuwa ni kwa ajili ya sababu fulani, aidha ya ndoa, aidha ya magonjwa, aidha ya shida au changamoto inayopatikana kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu kwa mazingira kama hayo, kuna option mbili. Aidha Mungu akubariki uendelee kumwamini, au Mungu asikutendee na umwache. Na ndio maana Mungu anataka umtumikie kwa shida sana, kwa sababu kila anayekwenda kanisani anakwenda kwa ajili ya shida fulani ya maisha yake. Sasa Mungu hapendezwi na ibada kama hizo. Yale maombi utakayokuwa unaomba wakati wa changamoto ni kama rushwa unaitoa mbele za Bwana. Ile sadaka unayoitoa. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Msomaji wangu naomba unisomee kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa sababu ya muda wetu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa baada ya kufa kwake Musa
Mtumishi wa Bwana, Bwana Musa mtumishi wangu amekufa.
mtumishi wa Bwana, sema Musa mtumishi wangu amekufa.
Haya basi, ondoka, vuka mto wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Haya basi, ehe, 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 ehe,
Kila mahali mtakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
ndiyo, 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 amen,
Tangu jangwani hali ya mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa upande wa machweo ya jua.
ndiyo, amen,
Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
amen.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Amen.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Aha.
6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndio. Amen.
Mstari wa 7.
Amen.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Amen. Amen.
Usiache kwenda mkono wa kuume.
Kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka ule mto mkubwa, mto wa Frati, nchi yote Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wala sitakuacha. Mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayerithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Mungu, aliyekuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, Upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote aliyoandika.
Yeah. Asante, asante, asante. Sherehe safi, sherehe safi. Baba zangu shikamoni, mama zangu shikamoni. Mnaogopa kunisalimia eh? Wanaisema mbona mimi ni mkulima wenu mnanisalimia tu, msiwe na hofu. Sherehe safi. Mimi ni kama mwenyekiti, lakini sio mwenyekiti kamili, maana hapa ni nyumbani, ilitakiwa mwenyekiti mwingine. Basi nimesimama kwa ajili ya nilikuwa na dharura kidogo. Kuna mgeni mmoja ambaye alikuwa nyumbani, imebidi nimfuate, ndio maana sikuwepo mwanzo wa kufungua sherehe hii. Kwa hiyo nilienda Ushirombo mara moja, nimekuja naye nimemleta. Kwa hiyo naomba sherehe iwe safi na iwe yenye kufana. Sitaki kelele, sitaki buguza, tusherekee kwa mambo yote yawe safi. Asanteni.
Vigelegele kwa mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Amesema mwenyekiti, sherehe iwe nzuri, iwe yenye kutoa zawadi vizuri, inayofaana. Baada ya mwenyekiti, dada yangu, naomba niletea chombo changu niweze kuendelea na utaratibu kama kawaida, kwa sababu meza yangu bado haijakamilika.
Unayekaa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi wako. Tazama wakati huu tunapoenda kuanza kutoa zawadi kwa ajili ya sherehe hii. Mungu wetu, tunakaribisha uwepo wako kaweze kuwepo mahali hapa. Twaomba tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina.
Wazazi wangu akina mama wakimleta mzazi mwalimu anataka kwenda pahara. Studio. Walete studio. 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 Sasa studio. Baba ana uzuri kidogo. Anahitaji kwenda pahara kwa utaratibu wa kikazi. Sasa yeye ameomba atoe zawadi yake, alafu atuaje tuendelee na utaratibu. Sherehe safi. Baba karibu, neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yaseba. Isema Bwana oe. Mwambie mwenzako umependeza sana. Siku ya harusi au siku ya sherehe watu upendeze. Mheshimiwa sana MC, mama mwenye familia hii, lakini pia wahitimu, baba mchungaji, barikiwe sana. Mimi nasema niko pamoja na hafla hii fupi, lakini msiwe na shaka, niko pamoja nanyi. Mimi nimekuja hapa kwa wito wa kumshika mkono ambaye ni mwanafunzi wangu. Niseme kidogo, huyu binti nimemfundisha kutoka darasa la kwanza mpaka leo amefika form 4. Kwa hiyo mama, na sisi tulikuwa na walimu kama mimi nilivyo kwako. Sasa nafikiri baada ya form 4 labda unaenda kupata chuo au kuendelea mbele, baadaye utakuwa mwalimu au nani, lakini sisi tunaenda kustaafu, tutashika nafasi hizo. Kwa hiyo pita kwenye mapito yetu, utafika Kanani kama mchungaji alivyosema. Baada ya kusema hayo, mimi naomba nimzawadie mwanafunzi wangu shilingi 10,000 kwa ajili ya maisha yake ya baadaye kuhitimu. Lakini mwisho nimalizie kwa tangazo. Nitoe tu tangazo, naomba niruhusu. Tangazo, kesho, leo jioni hapa nilipo kuna gari la mbunge linasubiri. Tutapita kwa ajili ya matangazo ya kutangaza mkutano wa rais utakaofanyika Ushirombo siku ya Jumapili. Kwa hiyo wananchi wote bila kujali mwanachama asiyekuwa mwanachama mnakaribishwa Ushirombo. Ni kuanzia asubuhi saa 12 magari yatakuwa yamefika hapa. Yawezekana yakafika jioni, Jumamosi jioni akalala huku, Kwa ajili ya kuwapeleka Ushirombo na kuwarudisha. Nyote mnakaribishwa mabibi na mabwana, msikose kwenda kumlaki rais wetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante.
Uelewa wako. Asante sana. Baba, chombo changu hicho hapo.
Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Mtoto wetu huyu nani Jacqueline huyu muone na wengine. Huu ni mpango wa kujionea wewe mwenyewe, sio wa kuambiwa. Abasichana pyabo mlaha wilolekeje mjini wa mara 14. Kwa hiyo hii ni suluhisho, ni fundisho. Mtoto wangu Jackie, vumilia mwanangu. Wale wawili zako wanazalia kwako huko, na wenyewe hapa walikuwa wanaona wanang'ong'ara tu huku wanapita kalamu. Ona mtoto alivyopendeza, amependeza. Na mama huyu wa nani huyu wa Jacqueline anapendeza au pendezi? Tunajionea na sisi kwa huyu mama. Kwa hiyo fundisho kwa nani, kwa wahitimu kama hawa. Karibu sana, nimkaribisha mzazi mwenzangu hapa. Huyu ni tata yangu mimi. Utizochora sana, uone huyu tata wa nene damu kwa damu.
Amina.
Na mimi nafundisha hivyo. Sasa hivi Angelina uko shuleni, mtegemee kumlalika tu.
Sherehe safi. Angelina anaomba usikilize maneno ya wazazi. Mama unayefuata, karibu.
Mwatila baba bana ba mayo ndemhala ya mashiko mingi. Kwa majina naitwa Mwajuma Lucas Kanahole. Jackie mwanangu, nakuomba uendelee na akili ulionayo tangia shule ya msingi mpaka leo umehitimu wa sekondari. Na kuomba uwe mtulivu, mama yako msikie kama ulivyomsikia zamani, na uendelee na hiyo tabia. Tangu baba yako akuache uko mdogo, amekulea mpaka akakufikisha umri huo. Nitakomea hapo hapo, nisione mengi zaidi.
Mwadila baba na bamayo nilemhala jakukaya. Jackie mwana one nalikulomba wendelee numoyo gwenuyo. Ishishawishi mwana one ushileme gete usome wendelee. Na bange habali ulolekeja bange baliyibojaga nane gete nasoma numala. Kajaki kabelelaga kaniki. Endelea mwanike numoyo gwene nafasi uloyiza ukasome. Nalugela henaho duhu baba.
Asante sana mama mzazi. Sherehe safi. Huo ndio.
Sema kanza. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametulinda tangu tulipotoka tumboni mwa mama yetu. Ametulinda, ametuongoza, ametukinga na mitego yote ya yule shetani Ibilisi. Na ametufikisha masaa haya na tumehudhuria katika malango haya, tuko salama wazima mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe sana. Basi mimi ndiye mtoto wa Jacqueline, mama yake na Jacqueline Elias. Jacqueline Elias alizaliwa mwaka 1900. Samahani. Basi tuachane na hilo. Na 17. Kwa hiyo Jacqueline ameachwa na baba yake akiwa mtoto, ninamnyonyesha. Alikuwa mtoto mdogo. Alikuwa na miezi karibu miezi 6, akaachwa na baba yake, baba yake akaaga dunia. Kwa hiyo huyu mtoto nimemlea na nimemsomesha shule Na mpaka amefikia hitimisho. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Christina Lucas Bukamba, lakini nina furaha kubwa kumuona binti yangu amehitimu masomo, maana changamoto nyingi wanazopitia kule mashuleni, lakini kwa sababu ya kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu ndiyo maana amehitimu, amefikisha hitimisho, amemaliza kidato cha 4. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amen.
Basi ninamshukuru Mungu na nina furaha kumuona baba yangu mdogo ambaye anamfuata baba yangu aliyefariki, yupo hapa na mke wake yuko hapa. Tena hawa ni baba Roki na mama Roki, na mimi ni mama Roki. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe sana. Nina furaha iliyoje leo. Yaani ninamshukuru Mungu kwa kuwaleta hata wazazi wangu kuja kushuhudia tukio hili. Mnasemaje watu wa Mungu?
Safi. Amen.
Basi Jacqueline Elias ana binti yake huyu hapa ambaye walikuwa wamepanga chumba kimoja na wamehitimu wote kwa pamoja, lakini changamoto kwa mwenzake huyu naye amefiwa na mama yake hivi vipindi karibuni. Kwa hiyo mambo mengine anapokwama anani watu wa Mungu.
Amen.
Na nimelea tena wajane ambao walikuwa wameachwa na mama yao ambaye ni mama yake huyu hapa, na wao pia wamesomea, wamekulia hapa, wakasoma wakahitimu kidato cha 4. Sasa hivi yuko anaendelea tena form 5. Mnasemaje?
Amen.
Basi Mungu na yeye amenijalia kuwa hivyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa yote hayo anayonifanyia.
Amen.
Zote hizo ni baraka za nani?
Za Mungu.
Basi ninamuomba Jacqueline Elias asikomee njiani, waendelee na njozi zao mpaka wafikishe hitimisho. Mungu amtangulize Mungu kwanza. Mtangulize Mungu kwanza katika maisha yenu. Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu. Mkimtanguliza Mungu kwanza, changamoto ni za kupita tu, maana atawavunja. Pale ambapo mnaposhindwa, piga magoti mwambie baba yako. Mkifika kwenye mtihani, anza na Mungu. Kila nyanza mnapoanza, anza na nani? Mungu ndiye awe kimbilio lenu, awe tegemeo lenu, ndipo mtafanikiwa sana.
Amen.
Basi nitasema hayo machache na Mungu awabariki. Na nishukuru wananzengo wote, kumbe mnanipenda sana. Mungu awabariki sana kwa ujio wenu.
Amen.
Nilikuwa sitegemei kwamba mtajaa katika malango hayo, lakini kwa sababu mmeitikia na mnaniona na mmenipenda, Mungu awabariki sana. Basi asanteni sana, karibuni sana mjisikie.
Vigelegele kwa mama. Sherehe safi. Ni babu yangu eh. Karibu babu.
Seba kujiwe. Basi mimi ninamshukuru Mungu kwanza kwa kufika tena mahala hapa, na najua kwamba hili swala sio la hivi hivi, ni sifa na utukufu kwa Mungu. Ameeleza hapa mama na huyu binti aliyoyapitia ni magumu, lakini Mungu akaonekana kwa namna ya pekee kama hii. Basi nawashukuru tena Bwana Nzengo na ndugu mlioshuhudia tukio hili na mmefika kwa amani. Naomba kitu kimoja, binti, usiishie hapa. Haya maisha sio lele mama. Umemaliza hii nafasi, unasubiri tena nafasi nyingine. Jisimamie na Mungu, tangulize Yesu mbele. Haya maisha yana changamoto. Shetani halali kila siku anafanya kazi kwa ajili ya kupotosha maisha yako. Maisha yako ni haya, jikabidhi mbele za Mungu muda wote, tembea na Mungu. Mimi ni machache hayo. Mungu awabariki sana. Mama, karibu.
Amen.
Na nawapenda wote. Mungu ni mwema. Sina mengi, nitaongea na bibi. Jisimamie bibi, bado safari.
Hata kama utakutana na mtu akakwambia wewe ni mzuri, mwambie nimependwa na Yesu. Jibu lako ni kuambia nimependwa. Hakuna mpenzi zaidi ya Mungu. Mungu akikupenda mwanangu, masomo yako yatakaa vizuri sana. Tafuta urafiki na Kristo. Yaani lolote lile utakalolitenda katika Bwana. Nimemwona Mungu katika maisha yangu, katika ubinti wangu mpaka kufikia muda huu. Nina mume mmoja tangu Mungu aliponiita. Sijabadilisha mwanaume. Na ndio maana wengi wananiona niko kama binti. Lakini mimi ni mama ambaye nina umri wa miaka karibia 60. Nimezaliwa 67. Bado ni kijana sana kwa sababu ninaye Yesu. Kumbe ukipendwa na Yesu hakuna kuzeeka, unabaki vile vile. Ndio maana namwomba hata bibi yangu, simama na Yesu. Yesu atakuja kupe mme baada ya wewe kumaliza masomo yako. Mbarikiwe sana. Karibuni sana wananzengo, tunashukuru kwa Nzengo hii mliotukaribisha. Tunamshukuru, tumemwona Mungu tangia tumefika jana mahali hapa. Mbarikiwe sana kwa upendo wenu.
Asante. Studio, studio. Studio. Huko nyuma mmesimama kwa nini? Mmekaa kwa nini? Hapo nyuma sijaona kwamba mmesimama. Naomba turudishe keki ndani. Naomba turudishe keki ndani. Hao kama watatoa shilingi 2000, keki inarudi ndani. Waliokaa pale nyuma yako baba. Hao hapo hivi. Akina baba moja mbili. Keki inarudi ndani. Naomba shilingi 2000. Naomba shilingi 2000. Keki inarudi ndani. Naomba keki irudi ndani. Hao akina baba naomba shilingi 2000. Kwa sababu mmeiona haifai, haitoshi, irudishwe ndani. Naomba shilingi 2000. Naomba shilingi 2000. Kama sio haitoshi shilingi 2000, keki irudi ndani. Kwa sababu hawajapendezwa na keki hiyo. Baba naomba shilingi 2000 hiyo. Naogopa. Basi studio, twende kazi studio. Studio, studio, studio. Mama, pole pole. Usijali mama. Taratibu mama. Pole pole mama. Studio. Nimedokezwa hapa hivi. Keki haiwekwi mbele ya meza au juu ya meza. Wamekataa. Wanasema kwamba keki kuwekwa tu kwenye meza, yaani kuipokea mgeni rasmi, lazima itolewe shilingi 5,000. Baba, mgeni rasmi, baba, inaomba shilingi 5,000 ndio upokee keki. 5,000 kwanza ndio ipokelewe keki. Baba, inaomba shilingi 5,000 ndio upokee keki. Ya muzika, njoo, njoo mama. Njoo mama muzika, njoo. Mama shilingi 5,000. Naomba mama upokee keki yako. Mkabidhi baba, mkabidhi mama. Ndio. Vigelegele jamani. Vigelegele jamani. Studio, studio, studio. Tulia studio. Baba, tulia hivyo hivyo. Studio. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba wazazi wangu tukae. Sherehe safi. Amuje, amuje, haina shida. Kwani kanuke shilingi 5,000. Yaani mnamtesa baba. Kweli. Mama mnamtesa baba. Kweli. Mlivyovaa, mlivyopendeza. Ah, uongo mbaya. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Niko hapana. Yeah. Jamani, kweli baba. Baba. Baba kabisa baba. Baba mzazi. Baba mzazi wa kiroho. Kweli. Yeah. Yeah. Tuje babeni. Tuje. Tuje.
Zinacheka sana Shavu limetoka
Studio. Asante sana studio. Studio. Bado nakuja. Twende kazi studio. Mpaka ikamilike.
Kunyanyasa ngozi ilikokoroka,
Jamani tuje. Yaani baba kabisa wa kiroho. Baba wa kiroho. Jamani kweli.
Sipokula matunda
Mwenye 100, mwenye 200. Tuje jamani tuje. Yeah.
Shemeji yenu kibao, siku nalazwa mapema, sina stress.
Yeah. Me. Baba, pesa bado. Pesa ya baba bado. Bado. Mama, shilingi ngapi hiyo? 8,000? Jamani, nipe hesabu kamili. Shilingi ngapi? 8,500. Kwanza ngapi? Kwenye kenda fumbata siku minjo kesho bado 5,500, si ndio? Studio. Nipe la, studio, nipe la studio. Bado shilingi 1,500.
Nile naye moyo wake tishu utaloa.
Asifiwe sana. Kwa namna ambavyo Mungu amenibariki, naifungua keki hii kwa shilingi 40,000.
Studio, tulia kidogo. Studio, tulia. Nimesema anyoke. Sasa 40,000 haijafika. Bora ingefika hata nusu yake 50,000. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo kumbe baba yuko sahihi. Baba yuko sahihi, si ndio? Baba yuko sahihi eh? Aendelee. Basi wengi wengi wape sherehe safi. Baba, twende kazi. Ila sasa nyaya yangu haifiki kule. Naomba kitu kimoja, naomba mnibadilishie. Uongo mbaya inazingua kwa sababu naomba tu mjisikie kwa amani, sawa? Msijali, naomba tu mjisikie kwa amani kwa sababu mzazi ndo nyie, si ndio manake? Mjisikie tu amani. Baba, twende kazi baba. Shilingi 10,000 ya kwanza, shilingi 10,000 ya pili, shilingi 10,000 ya tatu. Twende kidogo baba. Sherehe safi. Studio. Yeah. Wewe. Yeah. Baba twende. Shilingi 10,000 ya nne. Vigelegele kwa mgeni rasmi. Studio. Amesema hivi mgeni rasmi ameifungua keki kwa shilingi 40,000. Imepeleka shilingi 10,000. Anasema hivi, anawaomba sasa tumshike mkono akamishe shilingi 50,000.
Tafadhali.
Studio, leta studio. Tuje hata kwa mia mia tumshike mkono mgeni rasmi. Studio, nipe la, nipe la. Tumepoa sana. Kwa nini? Sherehe safi. Baba anaomba tumshike mkono akamishe shilingi 50,000. Amepewa shilingi 10,000 hiyo moja. Studio. Naomba huku, tuje huku. Baada ya hao tutakuja hapa hivi. Naomba tuje wazazi wangu, akina baba akina mama, hata shilingi 100 inatosha. Studio, walete studio. Tuje, tuje, tuje. Jamani, vigelegele jamani. Asante sana baba. Asante sana baba. Asante sana. Ndio, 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 ndio. Yeah. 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 Asante sana. Asante sana. Naomba umkabidhi sasa mama afanye kazi yake.
Baby, I got one question for you. One question. Who the fuck is that?
Studio. Tulia kidogo studio, tulia kidogo studio. Mama, naomba ukate tu kidogo. Chakula kishabarikiwa tayari, naomba uchukue baba utumie. Vigelegele jamani. Asante sana. Naomba turejee kwa wazazi tuweze kumpatia chakula keki atumie babu. Tunaingia kwa mama wazazi, tunaingia kwa wanafunzi na baada ya pale baba ataiuza. Basi naomba tukae. Naomba tukae.
Studio, mama, naomba hapa hapo tulia. Studio. Hey. Naomba kitu kimoja. Sherehe safi. Hawa wazazi, mama, wako wangapi? Yaani hiyo keki tu kuitumia pa, naomba shilingi 8,000. 2,000 mbili. Yaani kila mmoja na kionja ta 2,000 mbili. Nimetoa nafasi ya upendeleo kwa babu. Babu yeye kwa sababu yeye ndio kila kitu. Studio, studio, studio. Mama, uwe bibi, nafasi imetolewa kwa babu tu. Uwe bibi. Ni 2,000 mama. Ndio nakula keki. Naomba 2,000. Mwambie babu amepata nafasi ya upendeleo babu. Hey. Ulisema anakujali, anakuheshimisha. Naomba shilingi 2,000. Babu, nimerudi kwako. Bibi anaomba shilingi 2,000. Studio. Pokea shilingi 2,000. Pokea shilingi 2,000 kwa babu. Weka 2,000 yangu hiyo. Studio. Studio. Bibi, babu anakujali. Hata mimi nimekubali. Anakujali, anakuheshimisha. Basi pokea kwanza keki kidogo. Ndio. Yeah, kwa kazi kubwa ya kuweza kuniletea mama yangu. Bibi kwa bibi. Asante sana. Mama, zamu yako mama. Naomba shilingi 2,000 baba mzazi. Naomba shilingi 2,000. Alafu keki tukule. Studio. Studio, studio. Studio. Mama, naomba shilingi 2,000. Naomba shilingi 2,000. Mama, tafuta mwanao hata mjukuu wako akulipie. Yaani haijawahi kufeli. Tafuta mjukuu wako hata mtoto wako akulipie shilingi 2,000. Studio. Studio. Sasa studio. Mama, kwa sababu umeshaupiga mwingi. Umekula chumvi nyingi. Kadhaa. Hapo kazi itaanza kama kawaida. Baba, shilingi ngapi? Naona dansa zake naruka, wamekaa tu. Mnahitajika kule nyuma ya jiko. Studio, studio. Babu, naomba upokee keki kwa shilingi 1,000. 2,000, sorry. 80 bure. Kwa shilingi 2,000. Baada ya babu, mgeni rasmi kanena hivi, walivyokula wengine na wageni waalikwa na wao wanatumia kwa shilingi 2,000 tu. Naomba tujiandae, keki inakuja. Yaani mpaka ishe hapo, ishe. Mpaka keki ishe hapa. Naomba tujiandae, wageni waalikwa kwa shilingi 2,000 tu nakula keki. Mgeni rasmi katamka hivyo na kanena hivyo. We, 2,000 yangu sijaiona kwa babu. Tayari? Basi sawa. Wameniuliza swali. Ni kwaya kubwa au kwaya ndogo? Ni kwaya ndogo shilingi 10,000. Studio. Wape la vijana. Kwa wote.
Hapo sawa. Twende kazi.
Kwa wote. Studio. Nipe la studio. Unaita mmoja tunakuwa sisi tunakaa. Inukeni. Naomba tusimame. Studio, studio. Naomba nione shilingi 10,000 yangu. Naomba nione shilingi 10,000 yangu. Ndio msosi uendelee.
Studio, kule studio. Wanakuleje kabla sijaona Manongo?
Hata mimi nashangaa.
Hey, haijawahi. Paulo. Studio, kwa muziki kwa taratibu, kwa mbali kidogo.
Najua kucheza kweli hao. Ikwaya mimi nakuona balu wakake.
Yeah.
Alimaneka
Ndio. Yeah.
Kula keki, kula keki, kula keki.
Studio. Studio. Naomba wapeleke studio. Asanteni sana wanakwaya. Yeah. Yeah. Studio. Naomba msimame hapo. Studio, naomba tuje. Naomba tuje. Tuje kwa keki jamani.
Wajibu wetu.
Ah.
Umefanya kosa, kwa hiyo inahitaji urudishe hapo hela kwanza.
Haina shida, wewe kula keki kwa shilingi 2000.
Wote kwa 5,000.
Alafu kazi nitakuonyesha mimi kwa sababu mimi ndio mweza wa yote.
Wote hao kwanza.
Wewe mama tulia. Kwamba
Wewe kama ulivyofanya na sisi tumefanya hivyo hivyo.
Unamwisha mmoja baada ya mwingine. Studio. Ya, naomba mtulie hapo hapo. Naomba wale tu kwanza hawa, baada ya hapo na wao na nyie mtaenda kumkamilisha mwenzenu. Si ndio? Eh. Ah, yeye basi omba, naomba mtulie kidogo. 80 kule. Kwa hiyo naomba msimame. Wageni wetu ambao mmetusababisha tukajikusanya hapa, naomba mjongee mbele kidogo muweze kuwalisha wanafunzi wenzenu. Studio, nipe studio. Mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Haya, kuja kuchukua nyingine. Kuja kuchukua nyingine. Nyie mnarudi. Nyie mnarudi.
Ayo mpaka gete mwana sema hange. Baba Junior. Kanyagio kahanyanka.
Twende kidogo kidogo, twende kidogo kidogo.
Wapi watoto wa KMC Tanzania? Waite wasambaza upendo. Abanyalali wane. Wapi ya matemi? Wakutete geko nyanda wane. Dogo tundu. Shashaka gete geko. Wapi mama Zuchu? Waite watoto wa dansi dansi. Wasambaza upendo. Dada Pendo. Kembele kembele mali kiwane. Wapi dada Neema? Dada Angel. Hey. Ewe mwana kila farasi. Witalaga Amerika kwenda.
Studio, studio. Naomba kaka zake na dada Jacqueline, kaka zake naomba keki kwa shilingi 2000. Asante. Naomba kaka zake studio, walete studio. Studio. Jembe la ukweli. Studio. Hawa ni kaka zake. Bado hamjakamilika eh? Studio, walete wale wengine, walete. Studio. Studio. Jacqueline, makaka wameisha. Bado watakaofuata nyuma ya hawa faini. Studio, walete studio. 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 Jacqueline amekataa. Amenitumia message akasema hivi, mimi na shemeji zangu wa kiume waje, shemeji zangu, kwa sababu wana dada zake wameolewa. Kwa hiyo studio, walete mashemeji studio. Walete mashemeji studio. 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 Wamerudisha majibu, wamesema kwamba watoe kwanza kaka zake, hapo sisi ndio tunafuata. Wanakuja studio, walete studio. Studio. Naomba tuanze nyie. Mama, pokea 2000 mbili. Haijawahi. Pokea 2000. Studio, walete mashemeji, walete mashemeji studio. Studio. Asante studio. Baba, naomba tuanze kazi. Naomba tuanze kazi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jamani, 2000 mbili tu. Dada, pokea 2000 hapo. Yaani usipewe 1000. Naomba 2000 mbili. Naomba 2000 muda jamani, muda. Naanza na wewe baba. Naomba 2000. Studio. Naomba 2000. Mama pokea mama. Mpe. Mpe 2000 hiyo. Asante. Mpe haki yake. Chukua baba. Chukua baba. Yaani usiwe na pressure. Chagua aliyenona. Haina shida. Haya, baba naomba 2000 baba.
Twende kazi. Pokea. Chukua. Ndio, nipe la studio. Naomba shilingi 2000. Pokea mama. Mpe haki yake. Baba, twende baba kazi. Twende kazi baba. Asante. 2000. Naona vizuri mno. Twende kazi. Chukua 2000 hapo. Ya. Ya. Ndio. Ndio. Ya. Chukua 2000 hapo. Baba, unachosha muda wangu, muda baba, muda. Twende dada, twende mama. Twende. Twende hapo nyuma. Ndio. Haya, studio. Studio. Naomba warudishe studio. Wakae kwenye sehemu zao. Wapane studio.
Tayari.
Wanisamee. Tayari. Sawa, huyu hapa. Ndio. Huyu. Chukua huyu hapa. Chukua na hapo nyuma. Basi naomba wapatie keki eh. Wapatie keki.
Mwalimu
Studio. Studio. Naomba kamati ya chakula. Usukani uliobaki ni kwenu. Kama hamjajipanga msiniaibishe. Sawa, bila shida. Mpe. Weka hela yangu mama hapo. Studio. Warudie studio. Naomba turudi, naomba turudi. Kabla ya kuwapa chakula. Wewe itakuwa 2000. Leta kwanza hiyo hela. Leta 2000. Haina shida. Kailete. Studio, nipe ya studio.
Niko ndani ya Mwanza ilalela keke lalela kwa haipatoni tateja mama.
Studio. Naomba tulia kidogo. Wazazi wangu, kuanzia hapa kwa walimu, kuja kwa wahitimu, kwa mgeni rasmi, mpaka kwa wazazi. Yaani sisi hatubanduki. Chakula kinakutukuta hapo hapo. Tu pamoja. Studio. Naomba uwalete wazazi. Studio. Naomba uwalete wazazi. Kazi imeanza. Mama, bado tu mama.
Yela kabalole yela kiligege na dingwangana yela kabalole.
Mama. Mama njoo, mama njoo. Njoo mama mzazi. Ndio.
Twende mama. Hapa hapo nipe moja moja. Shilingi 10,000. Shilingi 10,000 ya pili. Shilingi 10,000 ya tatu. Shilingi 10,000 ya nne. Piga kwa mama. Shilingi 10,000 ya tano. Sherehe safi. Mama je? Niseme nisemee. Shilingi 50,000 kwa mama. Vigelegele jameni. Mama wanasema bado. Mama wanasema bado. Mama, twende kazi mama. Amesema kwamba niwaachie na wadogo zangu. Haina shida mama. Kaa pembeni kidogo. Mama njoo mzazi, mama njoo. Njoo mama. Njoo mama. Studio. Mama karibu mama. Mama alisema tunaenda moja kwa moja. Shilingi 10,000. Mama akasema mimi ni mzazi tu mdogo. Yatosha. Mama ongeza mama, hapana mama. Angalia hata kidogo jameni. Mama amejichuchumua mno. Hapana mama, hao wengine ndio watatoa shilingi 5,000. Hawa ndio 2,000. Mama jitutume mama yangu mzazi. Mama mzazi. Angalia angalia hata kidogo mama. Najua kwamba umetoka mbali. Mama jitutume mama yangu mzazi. Basi sio mbaya. Mama njoo mama, shangazi. Upo? Jipange. Njoo mama yangu. Studio nipe ya studio.
Shirikiana na walimu, waziri wa elimu na rais wetu Chene Magembe, wizara yote ya elimu kabisa kusema na ukweli sio lango langu mwalimu
Studio! Studio. Mama njoo mama mzazi. Shilingi 10,000 ya kwanza. Twende kazi. Ya kwanza hiyo.
Watoto chekechea bayo ya damani na masala, kucheza na watoto sio ujinga, mwalimu Sala.
Studio! Studio. Mama alisema kwamba mimi ndo Jacqueline nilimlea. Najua uchungu wa dada yangu na mimi pia uchungu kwa Jacqueline upo. Lazima Jacqueline asome shule. Mama, twende kazi mama. Moja tu ya askari.
Kufundisha kwa makini abana wale
Hapa nilipo hapa. Niite wa kunisaidia kabisa kunitoa hapa. Kama sio yeye, sitoki hapa. Niite wa kijana wangu wapo hapa. Kina Ramadhani mwite hapa aje anitoe.
Ramadhani baba. Baba Ramadhani. Baba Ramadhani. Njoo baba. Mama amezama kwenye matope mengi. Studio, mlete studio. Studio. Baba karibu baba.
Nimezama.
Amezama kwenye matope mengi. Unamuokoeje mama? Shilingi 2,000. Bado mpaka useme. Shilingi 7,000. Kijana amesema yatosha mama, umeniruhusu.
Ona uchungu ulivyo.
Amesema huo ni uchungu wa mwana ujuae mzazi. Studio, nipe ya studio. Studio. Njoo mama yangu. Shangazi upo? Haina shida. Mpaka waseme leo.
Galo. Lelo joja kufuaga wanafunzi 19.
Studio. Mama akasema hivi, mimi nyumbani kwangu ninakotoka pesa hazipo isipokuwa nina kanga aina ya nguo, sio aina ya ndege. Si ndio? Au ni kitenge? Amesema ana kanga aina ya nguo sio ya ndege. Hapo shilingi ngapi mama? Bado anahesabu. Studio, mpe la studio.
Wapi mwana Rupelenge Kiongo
Studio. Ametoa shilingi 5,000 tena. Amesema ndo hapo ndo mwisho wangu. Sio mbaya. Mama, wazazi wameisha. Anafuata shangazi ambaye ni mzazi. Ni baba yani. Hey. Shangazi, karibu shangazi. Baba wa kike. Huyo ni baba wa kike. Karibu baba.
mwana
Ndio.
natola hongilelo hamwa
Unasema neno. Studio, shangazi kasema hivi, mimi namletea tu kitambaa mwanangu. Hiki hapa. Thamani ya shilingi ya kitambaa sijui mimi. Yeye ndo anajua. Na mtoto amesema anajua. Lakini ya mashono je? Hapo ndo nipo pale pale sijahama. Ya mashono shangazi. Nipe ya mashono. Nipe tu ya mashono, hamna shida. Yaani wewe usijali mama, nipe tu mashono, mimi nitaenda nikafanya utaratibu. Studio. Shilingi 5,000 studio. Jackie unaona eh? Shilingi 10,000 babu. Jacqueline babu anakupenda eh? Shilingi 10,000 hiyo. Babu njoo babu. Babu njoo. Naomba ukae tu kwa sababu bado kwenu dhahabu yenu. Hiyo ni ya babu. Bado dhahabu yenu. Studio. Babu njoo babu. Shilingi 10,000 ya kwanza, shilingi 10,000 ya pili. 20,000 kwa babu. Vigelegele jameni. Studio. Bibi karibu bibi. Weka tu hapa bibi, usijali. Shilingi 10,000. Bibi sio haba eh. Studio mpende studio.
Fuga wanafunzi 19. Namba 1 nota ya Samsoni Mwanapembo Kwengela Nyamisese. Namba 2 nota ya Leonard Mwana.
Studio. Studio. Sasa studio. Bibi angalia, lakini hiyo ni ya bibi, tuna babu. Bado kesi yenu bado. Hey. Studio. Naomba uniletee wanakwaya. Shilingi 10,000 ya kwanza, shilingi 10,000 ya pili, shilingi 10,000 ya tatu, shilingi 10,000 ya nne. Vigelegele kwa wapishi. Tulia, studio. Hawataki kupiga vigelegele, hawataki. Sherehe safi. Sherehe safi. Sasa studio, wapende studio, naomba uwasalimie. Wasalimieni watoto wenu. Studio.
Wapishi wamesema hivi, MC hujawakaribisha kula keki, kwa hiyo walipie hela ya keki.
Imekuwa hayo tena. Hiyo ya patamu hapo, hiyo ya moto. Hamna shida. Studio, wapeleke studio.
Shule ya ng'ombe wanajilonga ng'ombe. Siku hizi wananiita Osama bin Laden. Wameja sana nkurone.
Studio. Studio. Naomba wapishi mtoe shilingi 1,080 kule, lakini ila niliwaita nikawauliza vipi mko pale hivi. Basi hii hapa shilingi 1,000. Mama njoo. Njoo mama. Hii hapa pokea mama. Studio, wapi studio?
Yani lyazunje pyele taifa baba mpaka na bakabila balezunya ndio.
Studio, studio. Akina mama wapishi 80 bure. Naomba chakula keki itawakuta kule. Mnasemaje? Awaletee kwa sababu gani? Muda 80 bure lakini. Studio, wapele studio.
Tobole tungere hikabenere. Kaliga kehu mashabiki kahitano kazilipendwa. Ulunguka
Studio.
Lebega zungusha kiuno mama, Monica zungusha kiuno, Ana wangu zungusha kiuno, oh. Zawadi zungusha kiuno,
Sogea, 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 tuko wengi. Tuje.
Tuje studio, nipe ya studio, nipe ya studio.
Bebe Shimba mwana makole mwizukuru Kajilo mnasipwesa ya Mpanda wajishuwa sana no producer wa no Kosi Konstantini Nyanda kuinga bukindwa sali ahululu ne ugete kawe kamo.
Form 4, lakini pia kuna madarasa ya chini, si kwamba ni wahitimu wote, kuna madarasa ya chini pia. Sisi kama wanafunzi kuna kitambaa hapo tumekiandaa kwa ajili ya binti mwenzetu. Naomba hicho kitambaa kitolewe hapo mbele. Kitambaa cha kushona. DJ. DJ shikilia, DJ shikilia. DJ shikilia. Hicho ndio kitambaa. Basi naomba sherehe ni hela, si ndio? Sasa kabla hatujaingia kwenye hela, naomba hapo akina Libo Charles, akina nani? Janet, mwache kaingia kidogo, angalau tuwaruhusu wazazi watusafishie kabla ya kuingia mwasibu. DJ walete, naomba kaji hapo kidogo, angalau 10,000 tusafishie, angalau 10,000. Wazazi tunawaomba, wazazi tunawaomba, wenyewe msema ni kwetu. Ndio, walete, walete, ndio, kidogo tu walete, angalau walete, walete DJ. DJ shikilia, shikilia. DJ shikilia. Naona bado lete. Wanakuja. Twende DJ.
Mimi kwako tete.
Asante mama. Asante mama. Asante baba na wana. Watoto tunapendwa, watoto tunapendwa si kidogo. Wow. Asante sana. Asante baba, asante baba, asante kaka, asante dada. Sisi wanafunzi kidato cha 4 na cha 3. Tumependwa, DJ walete bado wanakuja. DJ shikilia, DJ shikilia. Haya, naomba mwasibu ingie hapo kati kwa ajili ya sekunde 30 za mwisho. Sekunde 30 za mwisho. Naona wameisha. Mwasibu, twende. Badilisha muziki.
Akitoka mama anafuata mpenzi anaenda
DJ badilisha muziki. Memory haitaki memory haitaki mwenyewe. DJ weka muziki mwingine.
Studio, studio. Asante sana. Naomba mhasibu wa wanafunzi karibu kile ambacho umekiandaa. Jamani muda semani mbele kwa hilo. Studio. Baba, wewe mwanafunzi, wewe mwenye suti, mwenye kaunda suti, hesabu hizo pesa kwenye kikapu shilingi ngapi? Hizo ambazo mmechangiwa na wazazi. Studio, nipe la studio. Studio. Baba, twende kazi baba. Shilingi 10,000 ya kwanza. Shilingi 10,000 ya pili. Studio, twende na studio. 30,000 hiyo. Studio.
Yani bora nikae single. Haya mapenzi
Studio yatosha, studio yatosha. Twende kazi baba. 40,000 hiyo. 43. Kujumlisha hiyo, plus hiyo. 50 na ngapi?
56. Basi vizuri. Asanteni kwa hilo. Studio, warudishe studio, warudishe studio.
Yani bora nikae single, haya mapenzi siyawezi.
Studio. Naomba kitu kimoja, tuwasalimie wenzetu. Tunaenda kupata chakula kule. Sawa? Studio, wapele studio. Wanakwaya mjiandae. Wanakwaya. Nikisema wanakwaya, iwe kwaya ndogo, iwe kwaya kubwa, wanakwaya wote mje kutoa zawadi. Wanakwaya wote.
Ngojeka kwanza ike nafasi.
Studio. Wapeleke studio, wapeleke studio.
Wewe ulofanya kanene pakaitwa bonge malele, ulofanya kama kwetu mpaka pamekisele, ulofanya kacha pombe yani kisa tu wewe mama. Kweli ulitaka uniue mama, ya kusema si unajua mama, binadamu watasema watachoka.
Karibu chakula mume wangu, nimepika ugali na maharage.
Ndio. Studio, naomba tukae mama. Studio, waite wanakwaya studio, muda. Studio. Studio. Wape wimbo mzuri wa kurudisha. Studio. Asante studio. Asante studio, wanakwaya karibuni. Kwa ajili ya zawadi. Mwatibu karibu. Shilingi 10,000 ya kwanza. Shilingi 10,000 ya pili. Baba, bado. Mpaka useme. Studio. Studio, ndio studio. Studio inatosha hiyo. Studio. Studio. Wasije wakasema eti kaka zake tumewasahau kutoa zawadi. Bado zamu yenu. Nyie mnahitimisha zoezi la sherehe. Hiyo ni kwa minajili ya wajukuu. Nyie ndio zawadi, lakini bado zamu yenu. Studio, nipe studio.
Alafu ya kuwasalimia
Shilingi 12,000.
kwa
Akili utapiga hela.
Studio.
ulikuwa mchanga ngapi?
Sherehe safi jamani, sherehe safi. Fanya kazi kubwa sana kwa ndio maana hii sasa tumetoa kama ni zawadi. Asanteni sana MC, sina mengi, nimekomea hapo. Asanteni sana.
Studio. Kabla sijawatoa 12,000 baba, bado haijapendeza kwa kweli, uongo mbaya. Natambua kwamba umepambana mapambano mengi, lakini haijatufurahisha. Hata kama ungekuwa wewe, basi kamisheni tu hiyo 20. Naomba lakini hata walau isoge soge mwenye shilingi 1,200 inatosha, sijawalazimisha. Naomba wazazi wangu.
Halo
Studio, wapeleke studio.
Habibi Kimwaga.
Ndio.
Halo. Halo.
Ndio. Baada ya hapo baba,
Karibu uje ufaidi chakula.
Alo, na bibi Kimwaga.
Basi naomba tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya masaa, kwa ajili ya chakula. Kwa imani tunakigeuza chakula hichi kuwa mwili wako na vinywaji hivi kuwa damu yako. Bwana Yesu, kila atakayekitumia akapate nguvu na afya ya kukutumikia vyema.
Baba, twende kazi baba. Tuko wengi, twende kazi.
Sasa huyu
Inakuwaje babu? Twende kazi babu. Ya kwako binafsi, twende tuwasalimie.
kumbe mjini ndio na akili.
Twende kazi. Shilingi 5,000.
Sasa huyu
Studio. Mpela. Shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Yeah. Shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Yeah. Yeah.
kumbe mjini ndio na akili.
Shilingi 5,000.
Sasa huyu
Shilingi 5,000.
mjini ndio na akili. Utapiga hela.
Shilingi 5,000.
Mjini ndio na
Yeah. Shilingi 5,000.
mbona wewe sio mnyama, ni kiumbe.
Shilingi 5,000. Wewe. Shilingi 5,000. Yeah. Yeah. Shilingi 5,000.
Ndani ya Moblandi, Segese moja hapa.
Shilingi 5,000.
Wapi
Shilingi 5,000.
Toro mwenyewe.
Shilingi 5,000.
Wapi Saise moni moja.
Shilingi 5,000.
Wapi
Wewe. Yeah. Yeah. Shilingi 5,000.
Kumbe mjini ndio na akili.
Shilingi 5,000.
Huyu
Yeah. Shilingi 5,000.
kumbe mjini ndio na akili.
Shilingi 5,000.
Sasa huyu
Shilingi 5,000.
kumbe mjini ndio na akili. Utapiga hela.
Toka hei.
Napunda liwa na dharau.
Shilingi 5,000.
Nacheka. Na hapo kapiga hela. Shughuli ibakia kwetu sisi. Sio mnyama, ni kiumbe. Sasa sijui kama hela tunahitaji. Eti Mungu.
Shilingi 5,000. Studio, studio, studio. Tulia studio. Mama tulia mama. Rudisha hiyo hela. Mama haijafika, haijakidhi mahitaji. 2,000 mama siipokei. Mama siipokei hiyo 2,000. Naona macho naona kama ya kwangu. Mama naomba uiongezee. Naona vibaya mno. Hata kama niko mbali. Mrudishie hela yake.
Chota kama mama. Babu.
Hey. Weluka. Luka.
Studio. Studio. Mgeni mwalikwa amechelewa, alikuwepo lakini alifika pahala akatoka. Basi anataka atoe zawadi yake kwa mtoto wake. Baba karibu. Hapo hivi. Leo naanzia shilingi 10,000. Studio. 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 Asanteni. Hajaanza kutumia. Alikuwa anacheka. Baba, naomba tuanze kutoa zawadi. Mtacheza kama mmechoka.